Kwingineko mtazamaji, ni kuwa naibu rais Rigathi Gachagua na mkewe Pastor Dorcas leo walijumuika na watoto katika sherehe za Krismasi nyumbani kwao Mathira, kaunti ya Nyeri. Gachagua alisema sherehe kama hizi hutoa fursa za kutangamana na vizazi vipya, haswa kuungana wakati wa furaha na kujenga jamii.
Ilikuwa furaha kwa watoto hawa baada ya kujumuika na naibu rais nyumbani kwake Mathira, kaunti ya Nyeri. Shughuli zilikuwa si haba haba, si muziki, kusakata rumba, watoto walifurahi.
And that is why I'm very happy that our police officers have spent time playing with you, taking care of you, dancing with you, dancing for you. That is a new Kenya, a Kenya where everybody loves one another, where our police officers love our children, take care of our children.
Hapa Rigathi na mkewe wakisisitiza kujitolea kwa serikali kushughulikia maslahi ya watoto.
Our Kenya is our young people. And that is why when we came to office, the president appointed the Presidential Working Party on Educational Reforms to reform CBC and other education programs to align them with what is good for our children. Again, young children, you know, our government has employed 56,000 teachers to make sure that the pupil-teacher ratio is improved.
And I want to wish Merry Christmas and a Happy New Year to all Kenyans and to all Kenyans' children. And I want you to enjoy yourselves and make sure you are not messing around. But the message is Christ is born and you are going to be great children.
Kwingineko, wakfu wa Wanja Mwaura unatarajiwa kutoa msaada kwa wakazi wa kaunti ya Kiambu. Wakfu huo ulizindua mpango ambao Wakenya wanaweza kutuma mchango yao kupitia mtambo wa nambari ya USSD. Amehimiza Wakenya kushiriki katika mpango huo, akisema msaada utakaotolewa utawasaidia wasiojiweza.
Great and small, there is no small donation, we can call it. There is no small donation in Wanja Mwaura Foundation. Every help and every donation, it goes a long way to make every case and every project a success.
Jacqueline Macharia, Darubini.